Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Naam, mambo vipi na uhali gani mwanafamilia wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimemtokea Harmonize pamoja na wasanii wenzie kama vile Diamond Platinumz na wasanii kibao. Ni kwamba Harmonize by the way ni kwamba ameongoza kwenye listi, ametop baadhi ya chart hapa Afrika Mashariki, tunaweza kusema hivyo kwa sababu kila mwezi ukiisha uwaga kuna takwimu ambazo uwaga tunakuletea hapa hapa Drama TZ jinsi wasanii walivyo perform katika social network tofauti tofauti, hususan kuhusiana na mambo ya kazi zao. Sasa hapa tutaanza kwanza na upande wa YouTube, and then baada ya hapo tutaingia katika nyimbo 10 bora za wiki hii. Wiki hii hapa nyimbo 10 bora za wiki hii hapa huko YouTube kwa upande wa Tanzania. Na pia vile vile nitakuletea pia listi ya wasanii wa Tanzania wanaoongoza kwa kusikilizwa zaidi katika mtandao wa Spotify. And then nitakuletea pia nyimbo 10 bora za wiki kwa upande wa Boomplay, na pia vile vile nitakuletea ngoma ambazo zimefanya vizuri kwa ujumla ndani ya mwezi huu. Sasa tukizungumzia kwanza kwa upande wa YouTube bwana, ni kwamba wanamuziki ambao wamefanya vizuri zaidi. Hii hapa ni orodha ya wasanii 10 ambao wamefanya poa kwa kupiga views wengi zaidi kwa upande wa YouTube. Hapa bwana, nataka nikuletee wasanii hawa, nitakuletea countdown list kuanzia namba 10 mpaka namba 1. Kwa namba 10 bwana, huyu hapa si mwingine bali ni Nandy ambaye yeye kwa mwezi huu hapa kwa mwezi uliopita, yani nazungumzia mwezi wa 4, amepiga views takriban milioni 2,900,000. And then kuna namba 9 ambaye yeye anaitwa Martha Mwaipaja ambaye yeye amepiga views milioni 3. And then namba 8 ni Ali Kiba amepiga views milioni 3.5. Namba 7 ni Zabron Singers ambao wao wamepiga views milioni 4,200,000. Namba 6 ni Mbosso amepiga views milioni 7,200,000. Namba 5 ni Rayvanny amepiga views milioni 7,300,000. And then namba 4 ni Marioo ambaye yeye amepiga views milioni 8,100,000. And then namba 3 ni Zuchu ambaye yeye amepiga views milioni 8,900,000. Namba 2 ni Harmonize Konde Boy ambaye amepiga views milioni 13,800,000. Alafu namba 1 ni Diamond Platinumz amepiga views milioni 40,300,000. So huo ni kwa upande wa YouTube, kwa upande huu hapa wa Tanzania. Lakini ukiachana na hiyo pia vile vile tukija kwenye upande wa zile chart ambazo nilizokuwa nazungumzia hapo awali kwamba Harmonize bwana amekimbiza kweli kweli katika baadhi ya chart tofauti tofauti za upande wa streaming sasa. Katika zile streaming platforms hapa tukiachana na YouTube kwa sababu YouTube pale bwana ni video ndo zinauza, lakini huku sasa katika streaming platforms huku bwana ni audio, zile audio streams ndio zinazokimbiza. Na kama nilivyoshawahi kuzungumza almost kila mwezi nikikuleteaga hizi chart huwaga nafafanua kwamba kwa upande wa wasanii bwana, ndio maana tunaona kwamba wasanii wa nchi za wenzetu huko Marekani na nchi nyingine zilizoendelea huwaga wanapata mafanikio makubwa sana, wanakuwaga na mafanikio makubwa ambayo yanaonekana vile vile. Unakuta msanii anamiliki Lamborghini hata manne, ma G-Wagon, magari ya kifahari yamechafuka, vieni vya almasi pure, majumba makubwa makubwa na vitu vingine kama hivyo. Sababu ni kwamba uwaga wao wanategemea hizi streaming platforms ambazo zinalipa vizuri zaidi kuliko hata YouTube. Kuna streaming platforms ambazo kiukweli zinalipa vizuri zaidi kuliko hata YouTube, kama vile tunazungumzia hapa Spotify, iTunes, Apple Music na nyingine kibao. So katika streaming platforms bwana, ni kwamba tunaona wasanii bwana ambao wanakimbiza ni pamoja na, nitakuletea pia vile vile countdown list ya wasanii 10 ambao wanafanya vizuri zaidi katika wasanii hawa wa Tanzania ambao wanaongoza kusikilizwa katika streaming platform ambayo inakwenda kwa jina la Spotify. Kwa upande wa Spotify bwana, namba 10 ni Lava Lava, ana streaming kwa mwezi huu bwana, na yeye tuseme tu kwamba Lava Lava yeye ana jumla ya streams 63,000. Alafu kuna Zuchu yeye ana streams 85,000, huyu pia ni kutoka WCB. Alafu pia vile vile kuna Nandy hapa, wadada hawa wameongozana hapa. Nandy yeye ana jumla ya streams 91,000. Kuna Mbosso ana jumla ya streams 93,000. Alafu kuna Ali Kiba yeye ana streams 103,000.
Alikiba huyo ana streams 103,000. And then kuna Marioo, yeye ana streams 164,000. Alafu kuna msanii namba 4 hapa anakuja, huyu msanii anaitwa Louis ambaye ana streams 253,000. Alafu namba 3 ni Rayvanny ambaye alikuwa anaongoza kwa muda mrefu sana, lakini sasa hivi ni mambo yamebadilika, Rayvanny ameshuka mno. Rayvanny yeye ana jumla ya yeye amekamata namba 3 akiwa na jumla ya streams 469,000. Namba 2 ni Diamond Platinumz akiwa na streams 825,000, na namba 1 ni Harmonize Konde Boy akiwa na jumla ya streams 869,000. Kwa hiyo mpaka hapa bwana tumeshafahamu kwamba kwa upande wa Spotify bwana, msanii ambaye ni kinara kwenye engo hiyo si mwingine bali ni Harmonize Konde Boy, ndiye anayeongoza kwa streams hapa Tanzania. So ukiachana na upande huo wa Spotify, lakini pia vile vile Harmonize pia amekimbiza tena katika listi nyingine ya nyimbo 10 bora za wiki kwa upande wa YouTube Tanzania, ambapo namba 10 ni Harmonize ngoma ya Mdomo ambayo ameshirikiana na Ibra. Namba 9 ni Komando ngoma ya Yamebadilika. Alafu namba 8 ni Marioo Mi Amor. Namba 7 ni Alikiba ngoma inaitwa Utu. Namba 6 ni Rema Calm Down. Namba 5 ni D Voice ambaye huyu hapa ni yeye D Voice yeye ana ngoma hapa inakwenda kwa jina la Kuachana Shingapi. Namba 4 ni Marioo, nyimbo inaitwa Naogopa ambayo ameshirikiana na Harmonize by the way. Alafu namba 3 ni Diamond Platinumz, ngoma inakwenda kwa jina la Mtasubiri. Na namba 2 ni Diamond, ngoma inakwenda kwa jina la Wanda, wakati namba 1 ni You ya Harmonize Konde Boy, wimbo ambao aliudedicate kwa Kajala. Tukija kwenye upande mwingine sasa hapa nyimbo 10 bora za wanamuziki kwa upande wa Boomplay. Hapa kuna ngoma kama vile Melody ya Diamond Platinumz, alafu kuna ngoma inaitwa Sugar ya Jay Melody, alafu kuna Nawaza ya Diamond Platinumz, Wanda ya Diamond Platinumz, You ya Harmonize, Fresh ya Diamond Platinumz, Fine ya Diamond Platinumz. Namba 3 ni Calm Down ya Rema, namba 2 ni Mtasubiri ya Diamond Platinumz na Zuchu, na namba 1 ni Naogopa ya Marioo na Harmonize. Lakini pia vile vile huko Twitter bwana, kitu ambacho pia kinasambaa zaidi ni kwamba ngoma ya Naogopa ya Harmonize bwana imevunja record, ngoma ya Naogopa ya Marioo ambayo ameshirikiana na Harmonize imevunja record, ambapo ngoma hii bwana kwa sasa imeshika nafasi ya kwanza kwenye platforms tofauti tofauti kama vile katika zile top 100 kwa upande wa Apple Music Tanzania, ngoma hiyo ya Naogopa imeshika namba 1. Lakini pia vile vile kwa top 100 ya Boomplay Tanzania, ngoma ya Naogopa ya Marioo na Harmonize imeshika namba 1, na kwa upande wa top songs za Audiomack ngoma hiyo hiyo ya Naogopa imeshika namba 1, na pia vile vile kwa upande wa YouTube trending videos imekimbiza pia namba 1. So hicho ndo kitu ambacho kime happen. Lakini pia vile vile kuna page hapa inaitwa OK Africa ambapo wenyewe bwana wameposti kuhusiana, wameandika kwamba here are the 6 best East African songs of the month. Kwa mwezi Aprili ni kwamba kuna ngoma 6 kali ambapo wenyewe wamechagua watu kutoka Afrika Mashariki, kama vile kuna mtu hapa anaitwa Nadia Mukami, kuna Coco M, kuna Marioo na Harmonize, kuna mtu anaitwa Paroti Vanulu na Botrez Nash. Hao ndio wasanii ambao wamekimbiza zaidi kwa mwezi huu. Lakini pia vile vile kuna Radio Jambo kutoka kule Kenya wamesema kwamba Naogopa ya Marioo na Harmonize imekimbiza zaidi, ni ngoma bora kwa mwezi uliopita, mwezi wa April. So ukiwa kama mdau, weka maoni yako katika comment section, unazungumziaje hilo swala, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.